Baada ya Diamond Platinumz kuguswa na sakata zima la Mzee Makosa, kama tunavyojua Mzee Makosa alifanyiwa mahojiano miaka miwili iliyopita, lakini video zake au mahojiano hayo yalitrendi kama wiki mbili kadhaa hivi zilizopita, kutokana na katika mahojiano yao aliweza kugusa hisia za watu wengi sana baada ya kuelezea sakata zima la yeye kufilisika. Alikuwa ni tajiri mkubwa, alikusanya hela nyingi sana, lakini kuna mistake ambazo alizifanya, kwa hiyo akaamua kama kutoa ushauri kwa vijana kwamba msije mkaja kujihusisha na vitu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mahojiano hayo yaliwagusa watu wengi sana. Mmoja wapo alikuwa ni Diamond Platinumz, mpaka Diamond Platinumz kupitia Insta story yake aliweza kupost na kutaka kukutana na mzee huyo ambaye anajulikana kwa jina la Mzee Makosa. Na kweli juzi alikutana naye na akampa kiasi cha shilingi milioni 10. Umeona, huku Mzee Makosa baadaye alipofanyiwa mahojiano na Wasafi akasema kwamba milioni 10 hizo ataenda kuzipanda miti kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo utaona ni mtu wa aina gani Mzee Makosa. Angekuwa ni mtu mwingine hizo milioni 10 angezichukua na kwenda kufanya matumizi yake mwenyewe binafsi, lakini ameamua kurudisha kwa jamii kwa sababu nahisi Mzee Makosa katika moja ya sababu ambayo imemfanya afilisike, inawezekana alijitenga sana na jamii. Umeona sasa, na jamii nayo ikaamua kumsusia, mwisho wa siku akaja kumkuta hayo ya kumkuta. Kwa hiyo kwa sasa hivi anaona ni bora arudishe kwa jamii kwa sababu ameamua kwenda kupanda miti. Sasa ukiachana na story hiyo, ipo story ambayo imerise hapo bwana, inahusiana na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Naye pia ameweza kuguswa kwa namna yake kuhusiana na sakata zima la Mzee Makosa, kwa sababu Mzee Makosa baada ya kukutana na Diamond Platinumz aliingia Wasafi pale akafanyiwa mahojiano na namna gani. Baada ya kutoka hapo akaenda Bongo FM, umeona pale napo alifanyiwa mahojiano. Sasa katika moja ya sababu ambayo alitamka pale iliyomfanya kwamba amesema kwamba yeye hiyo ni sababu mojawapo ambayo ilimfanya akafilisika ni kuhusiana na wanawake. Umeona, alisema kwamba sasa hivi ana mkeo ambaye amekaa naye zaidi ya miaka 30. Umeona, na amefanya naye mambo mengi sana, japokuwa ameshagombana sana, wameshachana chana kidogo sana, lakini mpaka sasa hivi yuko naye na ndo anamsaidia katika moja na mbili. Sasa moja ya kitu ambacho alikitamka ambacho kilimfanya Harmonize kuamua kushare hiyo video katika Insta story yake ni baada ya bwana huyu kusema kwamba wapo wanawake ambao walikuwa na mshawishi, wanawake wenye mizigo mizigo ndio ambao walimfanya akafilisika, kwa sababu wakishakuja hivi wanatumia na wewe, lakini zikiisha wanaamua kuondoka. Sasa kipande hiko kilimgusa sana Harmonize, na baadaye katika Insta story yake baada ya kushare hiyo video akaja kwa chini akaandika hivi, baada ya kuishare hiyo video akaandika hivi: naomba kuonana na huyu mzee tafadhali, hapo kwenye waliokuwepo wenye mizigo, afu akaweka emoji kama ya kulia, pamenishtua sana. Umeona, pamenishtua, nina la kujifunza. Alafu kweli wanaondoka na mizigo yao, akawa ameandika hivyo. Kwa hiyo kwamba akimaanisha wakija wanakuja na mizigo yao, lakini na pia ukikaukiwa kidogo wanaondoka na mizigo yao. Kwa hiyo hiko ni kipande ambacho Harmonize kiliweza kumgusa na kuomba na yeye sasa akutane na Mzee Makosa, lakini yeye ameshaweka dhahiri kwamba anataka sio tu kumsaidia kama atamsaidia, lakini yeye anachotaka ni kujifunza, yaani mzee ampe somo darasa kuhusiana na masuala mazima ya hivi ya kifedha na namna gani na mambo ambayo alimkuta, huenda akapata funzo moja ama kitu kingine. Kwa hivyo hiyo ni story ambayo imeraise sana na watu wameweza kuishare na kuicomment sana kwa kusema kwamba inaonyesha ni kwa jinsi gani au labda Harmonize ameweza kutupa dongo kwa maex zake. Kama tunavyojua Harmonize ni mmoja wapo msanii ambaye anajinadi sana kwamba ni mtu ambaye anapenda wanawake wenye maumbo. Umeona? Sasa kutokana na hili hapa hili mpaka kusema hivi na comment hivi, ina maana kwamba anamaanisha kwamba wale walivyomwona na amekaukiwa akaamua kuondoka na mizigo yao. Umeona? Kama tunavyojua Harmonize ameshakutoka na Kajala, shape nzuri, ameshakutoka na Posh Queen na hivyo hivyo. Kwa utaona ni kwa namna gani alikuwa na lengo gani. Umeona? Hilo ndo ambalo ameliandika kupitia Insta story yake. Huyo ni Harmonize bana Konde Boy, naye ameamua kukutana na Mzee Makosa kwa ajili ya kuongea naye na kuzungumza naye na kuweza kupata mawili matatu. Yes, hayo ndo ambayo ametokea hapo kutoka kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi kutoka pale Mtwara, akiweza kuamsha kidogo mitandao ya jamii kwa kufanya tukio hilo. Umeona? Yes.
Lakini usiache kufuatilia Bongo5 TV kwa ajili ya kujipatia taarifa zote za kiburudani, michezo, uchumi, lakini na siasa, lakini na taarifa zote ambazo zinatokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashmir El Chapo, endelea kuwa na Bongo5 TV.
Kwa hivyo huyu ni mke wangu na ndio anayelea kabisa maisha ya Makosa. Tunaye miaka 30. Kama ni kuchukizana, tumechukizana we, kupatana tumepatana we. Kwa hivyo kabaki yeye, walikuwepo wenye mizigo mizigo.
Kabaki yeye.
Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka, mtu ana mzigo wake, wewe umekauka.
Mizigo ikaondoka.
Umekauka.
Sasa.
Hatimaye siku ya leo yale ambayo Diamond Platinumz aliahidi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana kwamba atamsaidia mzee Makosa almaarufu ambaye alitrend kufuatia video ilikuwa ikimuonyesha akiwa anaeleza namna ambavyo alikuwa ni tajiri, ambavyo aliweza kushika pesa nyingi, lakini ghafla akafilisika. Video ile ilichukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wakawa wanatoa comment tofauti tofauti, lakini kitu ambacho kilifanya video hii izidi kuwa kubwa na ikagusa watu wengi ni pale ambapo Diamond Platinumz alivyoeleza kwamba yuko tayari kwa lolote kuweza kumsaidia mzee huyu na anatamani angalau hata akutane naye na aweze kumshika mkono. Na tuna video hii ambayo inamuonesha Diamond Platinumz akiwa yuko sasa ameketi na huyo mzee anazungumza naye sasa kwa kirefu, na licha kwamba amemkabidhi milioni 10, lakini kuna taarifa ambayo iko hapa rasmi na nakusomea ndugu mtazamaji kama ilivyo kawaida. Hatimaye Diamond amekutana na mzee Makosa na amezungumza naye na kumkabidhi shilingi milioni 10. Mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abdul Diamond Platinumz siku ya leo amefanikiwa kukutana na mzee Ramadhani Mrisho Kasawa maarufu kama mzee Makosa, ambaye alitamani kukutana naye baada ya kutazama mahojiano yake kwenye yaliyotrendi kwenye mitandao ya kijamii yakieleza namna aliofilisika kutoka kwenye utajiri mkubwa aliokuwa nao. Diamond kutokana na kuguswa na mahojiano hayo ya mzee Makosa alitamani kukutana na kuzungumza naye pamoja na kumshika mkono kwa chochote atakachokuwa amejaliwa. Hivyo mapema leo ameweza kufanikiwa kukutana na mzee huyo maarufu kutokea mkoa wa Iringa, ambapo licha ya kupata wasaa kuzungumza naye kuhusu maisha, lakini pia ameweza kumshika mkono kwa kumpatia kiasi cha shilingi milioni 10. Unaweza kutazama mahojiano ya mzee Makosa kupitia kipindi cha 1 2 3. Ni jana na leo, na ni kipindi ambacho kinaruka Wasafi, na hii taarifa imepostiwa na Wasafi, na tukasema kwa sababu ni jambo ambalo Diamond alilieleza waziwazi bila kuficha, tukasema tuweze kusogezea update hii ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV ili uweze kujua. Mimi ni Brian Hilary aka Abra 255, lakini pia huu ni mfano mkubwa hususan kwa wasanii na watu maarufu nchini ya kwamba labda pengine ingekuwa ni vyema sana kufuata nyayo za Diamond Platinumz la Simba Dangote, kwa sababu huyu ni msanii mkubwa mwenye kila kitu na ana fursa nyingi. Huenda ana ndugu ambao wana shida, huenda labda ana rafiki zake ambao pia wana shida, lakini mzee huyu ameweza kupatiwa kiasi cha shilingi milioni 10. Na hii ni kauli ambayo alikuwa akihojiwa na moja ya media kubwa katika mitandao ya kijamii ikieleza the way ambavyo alivyokuwa akiishi, kwamba alikuwa ana pesa nyingi, lakini Diamond inaonekana kwamba ilimgusa sana na watu wengi wakawa wanatoa comment kwamba da, mpaka imefikia stage Diamond Platinumz la Masimba Dangote ameamua kuguswa kwa staili hii, kwa kweli si kitoto. Hii ni video ambayo inamuonesha Diamond Platinumz akiwa amevalia kanzu yake, amekaa naye katika ofisi yake, Diamond Platinumz akiwa anazungumza na mzee huyu ambaye alitrendi kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.
Kama nina uwezo wa kumgusa nimguse, kwa sababu at the end of the day it's pointless. Yaani unaweza kuwa na kitu alafu kiasi kikapotea. Kwa kama hujasaidia watu pia usaidia. Na siku nitakutembea nikija Iringa, kuna nadhani nitakuja kwenye show muda si mrefu, nitakuja kukutembelea kwa